Basi tutasoma ile Wagalatia 2:20. Neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili nimeliandikia title kwamba sio mimi bali Kristo ndani yangu. Au unaweza kuibinafsisha ukasema sio mimi bali Kristo ndani yangu. Sio sisi bali Kristo ndani yetu. Au unaweza ukabinafsisha ukaandika sio mimi bali Kristo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Wagalatia, Paulo anaandikia Wagalatia anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, si mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazingatia haya maneno hapa ambayo yanakoma nafikiri mbili. Wala si mimi tena. Paulo anasema sio mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwamba inawezekana nilikuwa mtu wa namna fulani, inawezekana niko kwa namna fulani, inawezekana mnaniona kwa namna fulani, lakini sasa hivi najikana, sio mimi tena bali Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha nini? Paulo hapa alikuwa anaonyesha Wagalatia kwamba hivi, kuanzia hapa mnaponiona, nitoeni mimi, mwekeni Kristo, maana utendaji kazi wa maisha yangu wote anaufanya yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanisaidia pia ile Wagalatia 3:27. Neno la Mungu linasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni statement nzuri sana. Nilikuwa nasoma neno la Mungu kwenye version ya Amplifier. Anasema sio mmemvaa tu, anasema tabia na maadili, character and value zinamwakilisha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba pale ambapo unakaa unasema kibinadamu hii haiwezekani, jitoe. Kwa sababu alipotununua Kristo sio kibinadamu tena, ni yeye anafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi kwenye nini? Anafanya kazi tunapolea watoto, wamama tunapokuwa na watoto. Neno la Mungu linasema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Aliyekupa zawadi anaijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inapokushinda kulea, unamwambia Bwana, hawa watoto sio wa kwangu, ulinipa wewe, si mimi ninayelea. Mimi nimekaa kama wakala, niambie nimlee kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapokuja swala na ndoa, mwenza wako kuna namna moja au nyingine vitu haviendi sawa, unajitoa. Tatizo, baba alituambia, tatizo letu sisi tunataka hii nguvu ya nje au huu mwili ndio ufanye kazi kuonekana kwa juhudi, lakini kumbe tunatakiwa tuhakikishe ile nguvu ya ndani inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. And good news, Yesu alijua kwamba nikiondoka nikiwaacha wenyewe ubinadamu utawashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana na yeye katika mambo yote na safari yote ya msalaba, kuna mahali alisema kama inawezekana kikombe hichi kiniepuke. Kwa sababu gani? Mwili, namna ya nje haiwezekani, lakini sio sisi bali Kristo ndani yetu. Kwa hiyo alijua nikiwapa msaidizi, ndoa zikiwashinda watakuja watasema, Bwana sio mimi, hii ndoa ni wewe ulinipa, nisaidie. Mwenza wangu sio shetani, mwenza wangu sio adui, ni wewe ulinipa, mtengeneze kwa sababu mtu huyu ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitagusa pia na eneo la kulifaa kanisa kama Wakristo. Mkristo kulifaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tunapofanya maamuzi tunafanya kwa kuangalia mazingira yetu ya nje, lakini kiuhalisia Baba alitufundisha hapa, inatakiwa ianze ndani itoke nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba okay, kwenye maamuzi hayo ninayoyafanya nalifaa vipi kanisa? It's very important, kwa sababu sio sisi, ni Kristo ndani yetu. Kwa hiyo matokeo ya kwanza kwenye maisha yetu yanatakiwa yawe na kingdom mindset. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unafanya maamuzi na familia yako, let's say kwenye vitu ambavyo tunaviona vidogo vidogo kama malezi, una invest, unamsomesha mtoto shule ya milioni 10, milioni 20, but mtumishi wa Mungu, it's very important kukaa chini na kufikiria kwa ajili ya ufalme ninawekeza nini kwa hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya ufalme nini ninapanda? Achilia milioni 10 ninazolipa, achilia milioni 20, achilia vitu vya thamani ninavyowanunulia kwa ajili ya ufalme. Baadaye wakikua wana nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? It's very important. Kwa sababu at the end of the day vyote tuvipate, Tusikose ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nimeattend msiba fulani, nikawa nasikiliza watu wakiwa wanamuelezea marehemu, kwa sababu unaweza ukafika kwenye msiba umjui kabisa mtu alifariki, ila story sasa za watu zinakusaidia kuelewa marehemu. Ah, kumbe marehemu yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu mmoja akawa anasema huyu ndugu aliumwa muda mrefu kansa, watoto wake wote amewasomesha wako Marekani, ni mtu aliyefanikiwa sana, wako Marekani, lakini kwenye kitanda chake wakati umauti umekaribia, alivyoambiwa zimebaki wiki 2, akasema kati ya vitu ninajuta ni kuwekeza vitu vyote vya dunia kwa watoto wangu, alafu sikuwapa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. What a regret, kwamba nilifanya nguvu kubwa, niliwasomesha, maana wote wanaishi Marekani. Hata baba yao alipokuwa ameumwa ukaribia na mauti, kuja yao mpaka watu wanawashanganya kujivutavuta. Pendo la Kristo lilikuwa alipo, walikuwa wanaishi maisha ya huko. Anajuta kwamba ile investment niliyoifanya ilikuwa nzuri, lakini kuna kitu nimemiss, kuna kitu sikiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni itukumbushe sisi kwamba vitu tunavyovifanya, kitu gani ambacho tunakipa priority. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, tukifika mbinguni kuna watu ambao watakuwa wamekaa backbench wanachungulia wengine, kwa sababu yalipotajwa mambo ya ufalme tuliyaona kama ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitanisaidia neno la Mungu kutoka Wafilipi 1:20-21. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu, ikiwa kwa mauti wangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafika mahali Paulo, nisaidie kurudisha mstari 20, anasema kama nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kwa siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Kwamba yani kuanzia sasa vitu vyote siku zote Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba maisha yetu Kristo aadhimishwe, wakituona Kristo aadhimishwe. Hauhitaji ukiwa binti hauhitaji wa mama wazee wa kanisa wakufuate wakwambie funika mwili wako mtumishi wa Bwana, kwa sababu umejaa Roho wa Bwana. Tunaamini ya kuwa utakuwa alerted kwamba hichi wakimuona hawatamuona Yesu, kuna kitu kingine kinasomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna namna ukidisplay watu wakikudefine utakiwa kulaumu. Kuna kitu umetaka kukiwakilisha, lakini kama unataka kumwakilisha Roho Mtakatifu, kuna hatua ukipiga unasema hapa hawatamsoma Yesu niliye naye, watasoma kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kwa sababu amri 10 zimesema usivae nguo za utupu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amenishuhudia, wakiniona watasema yule dada kama wale, na mimi sio huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilifurahi sana, nilifika saluni kwenda kupaka rangi. Sasa wakati napaka rangi nilimuona mtu amepaka kwa kitu fulani kwenye kucha moja. So nikamwambia yule mpakaji, samahani, naomba unirembe kucha moja kwa kitisho. Akaniambia, dada, wewe sio wa hivyo. Wa hivyo tunawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani niliwaangalia kile kitu kinifanya nikasema, okay, I cannot hide it. Siwezi kufisha Yesu aliyoko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye maisha yetu, yeye aliye ndani yetu afanye kazi kuliko sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa natafakari siku moja, baba akatufundisha akasema, kama kuna kitu unataka, mwambie Mungu ninataka, kwa sababu yeye anataka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka unaenda unaangalia vitu vyako unasema kibinadamu, lakini kiuhalisia sio kibinadamu. Haitakiwi iende kibinadamu kwa sababu kuhani wake hakuiachia kibinadamu. Unaenda unaangalia vitu vyako, unachukua hofu yako unaweka nyuma. Kama huwezi kusemesha kwa imani yako, una msaada kwamba unashika bidhaa yako, mtumishi wa Bwana sikiliza, baba yangu amesema hapa dukani hutakaa kwa sababu nimetumwa kufanikiwa na mimi ninataka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi sijui, lakini kitu ambacho baba kimezaliwa ndani yake kikatoa yale matamko, hicho ndio kifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nitasogea kidogo. Filipi 1:20, Wakolosai 1:10-27. Wakolosai 1:10 mpaka 27. Neno la Mungu linasema hapa, Paulo anaandikia Wakolosai. Navipenda sana hivi vitabu vya Paulo kwa sababu kuna namna vinatuonyesha namna ya kumpenda Mungu.
Na kupendana na Mungu, namna ya mienendo yetu. Na tunakumbuka Baba alitufundisha namna ya kupendana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Not as you want. Not as we want. Sio kama tunavyotaka. Kwenye biashara yetu, kuna siku Baba alikuwa anafundisha hapa mbele, akatuombea rehema pale ambapo tulianza vitu kwa ajili yetu, kwa ajili yetu wenyewe. Tulianza vitu kwa ajili ya matumbo yetu, tulianza vitu kwa ajili ya maisha yaende, lakini sivyo inavyotakiwa. Baba akatuambia kwa ajili ya ufalme, kingdom mindset. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, si kwa ajili yenu, kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Naomba niache hapo hapo, mkimpendeza kabisa, kwamba haya mambo mengine yote yanawezekana kama tukitembea si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Bwana. Yaani haya matunda ya Roho Mtakatifu, kumpendeza Mungu, tukizaa matunda, kazi zetu zikionekana, si hayawezi kutokea kama tutaenenda kwa namna yetu, ila tukienenda kwa namna ya Bwana, yeye ambaye nguvu yake inaweza kufanya mambo yote kuliko yale tunayowaza na kuyaomba, yeye ndo atainitiate namna gani vitu vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Nikampenda mtumishi mmoja akasema, vitu vyote vinatokea kwa yeye aliye chanzo. Kwa hiyo unapoanza matokeo ya kitu chochote, usifikirie vitaendaje kwa namna yako. Haimaanishi tusiwe na bidii. Bidii ni ya muhimu, lakini mahusiano yako na yeye aliye chanzo yakoje? Kwa sababu huko ndo mlipuko unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisogeze tena mstari wa 11. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo hasemi mkiweza kwa uwezo wenu wote. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wetu wote. Sio nyie, yule anayewawezesha ndo atawasaidia. Kwa sababu gani? Yeye ndio atawawezesha kwa uwezo wake wote, kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Baba alituambia kwa habari ya utukufu wa Mungu kwenye kuakisi kwenye maisha yetu. It's very powerful. Kwamba okay, mambo yanaonekana hivi, Mungu utukufu wako naomba uakisi. Uakisi kwenye maisha yangu, uakisi vitu vyangu vinavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpate kuwa na subira na kila namna ya uvumilivu pamoja na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nitagusa kitu kidogo hapa. Wakati na Roho Mtakatifu ananifundisha hili somo, nikakaa nikatafakari kitu. Anasema mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Hichi ndo kitu ambacho wana wa Israeli walikikosa. Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu. Wakati Musa anapanda mlimani kwenda kupokea maagizo ya Mungu, walivyoona wamechelewa, kwa sababu wao hawakuwa na Roho Mtakatifu ambaye tunaye sisi, wakaona hatuwezi kuendelea kuvumilia. Kwa sababu ya mwili, wakajikuta wanaingia kwenye mtego wa kutoa maabudu kwa sanamu baada ya kutoa maabudu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, hata kama mambo hayaendi namna ambayo tunatazamia, yeye anaweza kutupa uvumilivu na saburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba siku moja akasema kwamba ninaamini katika mambo mawili, kwamba kama kuna kitu nimeomba Mungu na akijaja haujafika muda. Bwana Yesu asifiwe. Muda wake haujafika, na kama muda haujafika tunahitaji saburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisogeze mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naomba uendelee. Naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unirudishe tena hapo. Naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kukuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye hafanyi kazi ya hasara. Haiwezekani kwenye Agano la Kale iwe ni kufanya, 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 do, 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 do this, do this, you'll get this, do this. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ili upate kitu fulani fanya hivi. Lakini agano hili ambalo Yesu amekuja akatukomboa, tukapata huo uhalali wa kuwa watoto wake. Baba akatuambia hivi, hatufanyi vitu kutokea kwenye aina yoyote ya mwelekeo. Tunafanya vitu kutokea kwenye ushindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu it is done. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapofikia mahali ambapo tunataka kututumua akili zetu, uwezo tulionao, elimu tulizonazo na zimegoma, jikumbushe kwamba hivi Mungu hakufanya kazi ya hasara kumleta Kristo akaja akafa msalabani na kutununua ikawa bure.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu Mungu alichowekeza ndani yetu, kwa sababu Yesu anasema, msitoke, nitawatumia msaidizi. Kama hatumtumii huyo msaidizi tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha maisha yoyote ya muamini kama Roho Mtakatifu awe activated ni kazi bure. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linasema kwa habari ya kwamba Roho Mtakatifu yeye anatuombea kwa sababu sisi hatujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kama umtumii Roho Mtakatifu, yeye hayupo active kwenye maisha yako, huwa unaomba nini? Ndio ile sasa inafika mahali unasema, mimi na mambo ya Mungu hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila ninachomuomba Mungu, Mungu afanye. Mtumishi wa Mungu, unaomba mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu na siri za Mungu hatuzijui sisi. Ndio maana Baba anaita anasema wafanya biashara njoeni, kwa sababu anajua mnafanya biashara kwa namna ya kidunia. Njoeni msikilize Mungu anasema nini, mwelekeo unatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia hapo ukienda kwenye biashara yako unajua, okay, I was going this way. Wakasema kanuni ya kwanza, subiri miaka 3 ndo biashara ikifa ikisimama tena ndo utafanikiwa. Alafu Baba anasema ingiza kingdom mindset, amka nenda, nimekutuma ukafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajua ukienda mbele za Mungu unaweza kumwambia, okay, Bwana Yesu, nilianza hii biashara lakini sijui namna ya kufanya. Ila baba yangu wa kiroho amesema kuna vitu vinafanyika. Roho Mtakatifu karibu, omba kutokana na mapenzi ya Mungu. Yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye kazi yangu ni nini? Yaliyo mapenzi ya Mungu kwa hao watoto ni nini? Yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye nafasi yangu kwenye ufalme ni nini? Yapi mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio ile aliyosema Baba, sasa inatusaidia kutokuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitarudi hapo. Nilikuwa very interested na hichi kitu. Nisaidie Yohana 4:38. Neno la Mungu linasema mimi niliwatuma. Hapa Yesu anaongea na wanafunzi wake. Mimi niliwatuma myavune yale msiyo yataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika tabu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, wakati naandika hichi kitu nikaanza kupata picha vitu ninavyovitaabikia. Nikajiambia ndani, unakwama wapi mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi nimeingia kwenye mfumo ambao haunihusu. I have to position myself kwenye mfumo unaonihusu. Kwenye ufalme huu hatutaabiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwenye ufalme huu hakuna kutaabika. Tayari kuna mtu alishataabika. Sasa ndo ninakumbuka Baba akasema yamekwisha, unashindania kwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewatuma myavune msiyoyataabikia. Kuna mtu ambaye ameshataabika. Siku moja baba akatufundisha kitu cha ajabu sana. Akasema huu ulimwengu umeshapangwa. Vitu vyote vimeshakuwa arranged. Umewekwa mahali wewe ujiadjust kwa hiyo mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoanza kutaabika bila kujua mfumo unafanyaje kazi, utafika mwishoni utachoka. Utachoka na utaacha. Na ubaya sio kuchoka, ubaya ni kukata tamaa. Kwa sababu at some point kama wanadamu you will get tired. Lakini Paulo anawaambia wakati anaandika hivi vitabu, kuna mahali anawaandikia anawaambia lipo tumaini. Tunalo tumaini. Tena sio tumaini, analiita tumaini la akiba. Kwamba leo ulichoka, you have hope. Kesho ukichoka kuna akiba nyingine. Kesho kuta ukichoka kuna akiba nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua sasa ndo utachoka leo na kesho na kesho. Kumbe umekaa kwenye mfumo ambao kama mwana wa Mungu sio mfumo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba si mimi. Jikumbushe mara nyingi, si mimi. Najua hichi kitu kibinadamu ni kweli haiwezekani, lakini mimi si operate kwenye ulimwengu wa mwili tu. Mimi nina operation ya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nasema ni kitu gani ambacho kinatufanya tunakwama watu wa Mungu? Kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo mitandao imekuwa wazi sana. Unamuona mtu kajiposti kwenye mitandao, amechukua ndoo, yuko barabarani anaoga kwa sababu amepokea masharti kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Baba anasema nenda kaviambie vitu vyako. Ukifika ofisini unaogopa kunena kwa lugha, kushika kile kitu, kasema hivi, hapa hatoki mtu, hamna hata mtu atanitoa. Kwa sababu gani? Baba amesema hakuna mtu kutoka kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna nyakati hauchukui hatua ukisema tu ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia ulinzi. Kuna nyakati unachukua hatua, unasema ninaingia kwenye mateka, adui toka, sogea sehemu yangu, mimi nitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kile ambacho kilifanyika Yeriko. Unatoa watu, unachukua vitu ambavyo walivifanyia kazi wao, kumbe walikuhifadhia, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba nirudishe kwenye Wakolosai ile 1 mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Saidia mstari wa 15. Sema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Yeye mwanzo wa vitu vyote. Paulo anawaambia Wakolosai, kwa kuwa yeye vitu vyote viliumbwa, vyote. Unajua baba anatuambiaga tukisoma neno la Mungu tu tunazingatia vitu. Neno la Mungu linaposema vyote inamaanisha vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Sasa hizi tupo duniani juu ya nchi, kuna vitu tunafanya. Kumbe kile alichokisema baba kwamba vitu vyote vimeratibiwa ni hivi hapa. Vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Kumbe sometimes wakati tunaamka tunaenda kwenye mambo yetu, jambo la kumwambia Roho Mtakatifu. Kwa namwambia mtu mmoja, hakuna kitu kizuri kama kumpanga Roho Mtakatifu kwamba leo na uhakika kabisa hivi vitu ninavyovifanya siwezi kufanikiwa pasipo wewe. Kwa hiyo tangulia, tangulia mbele yangu. Ndio kile tumeona hapa kwenye igizo, Roho Mtakatifu anakupa alert kwamba kama angepiga simu akamwambia, Bwana Yesu asifiwe, utawala, naongea na Farida, yeye samahani, natuma milioni 1 kwa ajili ya ahadi yangu. Wale ambao adui alikuwa amewapanga wangepishana njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Vitu vyote vimeratibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na vitu ambavyo vinatupa tabu sana kwenye ulimwengu wa roho ni hivi visivyoonekana, kwa sababu hatuvioni, kwa sababu vinahitaji imani. Kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, unahitaji, ndio kile baba alituambia sensitivity, kuweza kusema ni kweli kimwili hivi vitu vinaonekana, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna 1, 2, 3. Nimesense mtoto wangu leo anatakiwa atoke nyumbani ameshiba, kwa sababu I feel like, unaona, unajiambia sasa, I feel like akienda shule akinywa ile chai ataumwa na tumbo. Ni vitu vidogo vidogo tunavichukulia, kwa sababu unaamka asubuhi unasema leo kwa nini nimeandalia watoto chai nyingi hivi? Kumbe Roho Mtakatifu anataka mtoto wako ashibe, akifika shule asile kile chakula ambacho kina food poison. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hiyo adha ambayo Ijumaa tunakuhitaji Push Friday, uko hospitali unahangaika na mtoto ambaye Roho Mtakatifu alikupa alert ya shibe asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badala ya kusema niko busy, unasema ukija unasema namshukuru Mungu ameniepushia, mtoto wangu ni mzima, nimeweza kufika Push Friday. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Vitu vyote hushikana katika yeye. Yeye ndo ameshika vitu vyote. Kwa hiyo kujitoa kwake, lazima kuna vitu vitakuwa haviendi sawa. Hakuna kitu kitakuwa sawa. Yaani kuna vitu utavilazimisha, ndio ile ukifika usiku badala ya muda wa kulala wote ndoto njema kama Doria anasema kwamba Bwana anampa usingizi, unaanza kuota vitu vya ajabu, unakimbizwa na mapolisi, mtumishi wa Mungu, na unafanya kazi ya idara ya TAKUKURU. Matumishi na polisi wanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo tu nyumbani unalisha watoto, mtumishi wa Mungu, unakimbizwa na polisi. Umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mchana ulikaa ukawaza maisha hayaendi, mpaka wazo la wizi liliingia kichwani. Sasa Roho Mtakatifu kukumbusha kwamba utakamatwa wewe, polisi unawaona usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ungepata hiyo mindset kwamba hivi vitu vyote Bwana vimeshikana na wewe, kwamba nimechoka. Kuna mambo tunakutana nayo. Kuna muda, siku moja kulikuwa na kesi fulani mahakamani. Kuna muda vitu vinatokea mpaka unasema kama sio Mungu. Unaomba mtu atoke hapo kwenye position aliyopo akaujaze mwili Yaani kwamba hii kwa namna ya kawaida katafute nguvu za mwilini umshike mtu umpige. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni vitu ni vigumu, lakini unarudi nyumbani unamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie. Yale kweli wameyasema, sio mimi nimefanya, kwa sababu hatuna mtetezi mwingine, especially sisi ambao tunaonekana wa rohoni, hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna namna dunia imetugroup. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una na I love Holy Spirit. Mungu anapotuambia usimtegemee mwanadamu ni kwa sababu alijua kabisa njia zake huyo mwanadamu zinaweza kufika ukomo kama wewe ulivyofika ukomo. Yaani kama kuna mahali wewe ulishindwa, wewe na hakika kuna mtu naye anaweza akashindwa. Lakini kama si msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiri ndio maana ni laana pekee ambayo imekuwa analyzed sana, kwamba amelaaniwa. Haikusema tu usimtegemee mwana, amelaaniwa. It's a curse. Kwa sababu kwanza hauonyeshi tu kutokutii, unaonyesha kutokosa, yani kutokuwa na ufahamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Unampress Roho Mtakatifu, unamreplace, unamweka shoga yako, rafiki yako, bosi wako, mtu ambaye anaweza kukwama. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo mara zote aidha tunapitia changamoto au jambo la namna gani, sio sisi bali Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Saidie mbele kidogo. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ametangulia yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndo tunategemeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fahamu za Mungu hazina mahali zikafika ukomo. Nikampenda mtumishi mmoja alikuwa anaimba, akamwambia Bwana, umeapa kwa nafsi yako, hata kama ni kwa hasara yako, neno lako halitakuwa bure, hata kama you have to get lost. Yaani Mungu hata kama apate hasara, lazima alipe backup neno lake. What a guarantee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. So inapotokea kijana wa kanisani anapotaka kufanya maamuzi ya kuchumbia na kuoa, mindset ya kwanza inatakiwa iwe ninaenda kumchukua mtu ambaye kwenye ufalme atafaa, kwa sababu hiyo product kushinda, una uhakika wa kuirudisha kwenye mwenye bidhaa. Kama okay, Yesu nilimuona ni mzuri, lakini hamna, amenishinda, kwa sababu umemtoa mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi watu sasa hivi vitu vinavyoendelea duniani kwamba A imegeuzwa kuwa Z na Z imegeuzwa kuwa A. Vitu vimechanganyikiwa mpaka kuchanganyikiwa kwenyewe, yani kuchanganyikiwa kumekaa pembeni, vitu havieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vimechanganyikiwa mpaka kuchanganyikiwa yenyewe haihusiki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika majira haya, kingdom mindset it's very important. Kwa sababu one mistake, hatima imeingia shida. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Kwa sababu ni jambo la kufurahisha tukiwa kwenye kanisa. It's a very important part of the church. Kanisa ni kiungo muhimu sana kwenye familia. Familia ni kiungo muhimu sana kwenye kanisa. Kwa hiyo kukiwa na familia zenye afya ndani ya kanisa, it's good. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baba anakuja ana furaha, mama amekuja amefuraha, watoto wamejaa neno, watoto wamejaa roho. Hey, baba anahubiri hapa, watu wote wamesimama wananena kwa lugha. Kwa sababu nyumbani watoto wamewekezewa kitu. Lakini assume unaamka unaanza kunena kwa lugha, anatokea mtu anakuambia unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au mnapanga vitu vya familia, mnapanga bajeti yenu ya familia labda ya mwezi, unasema tuna deni la kanisa, to set this apart. Au utoaji wetu kwa sasa hivi umedorora, tufanye kitu fulani cha ziada. Alafu mtu anakuambia hivyo unaweza kufanya wewe. Imagine the discouragement. Ndo unafika sasa ile level kwamba hivi wewe hujachoka tu, umekata tamaa. Kila kitu ambacho tunakifanya, mindset iwe hiyo kwamba Kristo ndani yangu. Watu wakiona watoto wetu waseme hao watu wana Mungu. Maana watoto wakienda huko shule, watu wakiongea vitu, atamwambia no, that is not good. Kwa sababu gani? Nyumbani alishaambiwa hatusemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Saidia kuendelea kidogo. Kwa kuwa katika yeye Ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndo hii sasa Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia kwamba tumvae Yesu kwa sababu yeye ametufananisha na vitu vyote, nafsi yake ikisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, kwa kuwa yeye ikiwa vitu vyote vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni. Kwa yeye tumvae Yesu. Yaani ifike mahali hata watu wakitaka kukusemesha vitu ambavyo kwa namna yoyote sio vya ufalme huu, washindwe. Ile mtu anakusogelea akukoromee, alafu ajui kwa nini ameacha kukoromea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasikia mtu mmoja anamwambia mtu ameshakwazika, badala ya kumwambia mfanyakazi wake kumwajibisha, anamwambia ila wewe hukutakiwa kuwa mfanyakazi, ulitakiwa uwe bosi. Kwa sababu ameona hii mamlaka iliyopo sio ya kawaida. Kuna vitu ambavyo vinatoka ndani, sio uwekezaji wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. 21 anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena na adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Naomba uniache hapo hapo. Tuongelea swala kidogo hapa, ile ambalo Warumi 12:2 anasema kufanywa upya nia zetu. Maana unaweza ukawa unajiuliza sasa hii Kristo kutawala ndani yangu inakuwaje? Kuna vitu labda naviona nashindwa kuwa na hiyo submission. Kwa sababu unajua unapofikia mahali unamwambia mtu maisha yangu yataenda namna unavyotaka wewe. Kama kile Ruth alichomwambia Naomi kwamba nitakwenda uendapo. It's a very big submission. Ni kujitoa kutii kuliko kupita kiasi. Kwamba najikana sio mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmetengwa tena adui katika nia zenu. Kwamba ina maana ukisikia mawazo ambayo sio ya kimungu, cha kwanza, alert ya kwanza unasema hii nilishatengwa nayo, hii sio ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hichi Paulo anasema kuuishwa, renew of your mind every day. Ndio ile kwamba okay, Roho Mtakatifu akukumbushe nini? Maana anaweza kukukumbusha yote, yote yapi ulionayo? Kwa sababu mwelekeo wetu ni huu hapa. You read the word of God, either you want it or you don't want. Yaani siku nyingine hata kama umechoka, fungua tu, pita. Eka notice. Baba alitufundisha siku moja, alikwambia ukiandika notice andika hata aha. Yaani mahali ukuelewa unaandika no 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 no. Kwa hiyo siku ukifungua unakumbuka hii no sikuelewa, unarudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye yupo kazini. Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Imagine unahitaji ramani ili kujua mwelekeo wako. Umesimama unasema ninajua ningekuwa na ramani ningekuwa najua niende wapi. That means kuwa na neno la Mungu kwa wingi. Haya mafunuo. Baba alisema ufunuo unaofahamu ndio utakao kuathiri. What you know will work for you. Kile unachokijua, that's what will work for you. Kama hujui utastuck. Utaishia tu kusema vitu haviendi. Alafu kuna mwamba huko anasema, siku moja mtumishi wa Mungu Rumba alitoa ushuhuda hapa akasema, mimi nilichokuwa najua kwenye ile ajali kama kulikuwa na kufa nisingekufa mimi. Uko kwenye usafiri na mtu ambaye amesema hivi, yaani wewe uko kwenye usafiri kuna mtu ashasema hivi, ili gari hata lipinduke mimi sifi. Alafu wewe ulitoka zako nyumbani na ukajiambia kwamba mimi naweza yote. Ukasahau kwamba unaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. 22 Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala laana. Mimi wala lawama, wasio na mawaa wala lawama. Yaani kuna namna Paulo alikuwa anaandika vitu katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kwamba tayari mmeshatengenezwa, nyinyi mmeiva, mko tayari. Ufalme wa mbingu unajua sisi tumeiva, tuko tayari kwa ajili ya matumizi. Bwana Yesu asifiwe. 23 Mkidumu tu katika ile imani, imani, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, na ni bayana mambo yasiyoonekana. Tudumu tu katika hiyo imani kwamba katika yeye Yesu tuko salama. Haijalishi dunia ikoje, katika yeye Yesu tuko salama. Baba akatuambia hivi, Januari kila mtu anasema Januari ni mbaya. Akatutamkia akasema Januari hii haitakuwa kama Januari nyingine. Kwa hiyo tulivyotoka tukatoka vifua mbele kwamba hivi katika hii Januari haitakuwa kama Januari nyingine. Think of that. Think of that.
Kwamba jirani yako anateseka hana chakula, alafu wewe kuna utele. Kwa sababu kuhani amesema mtakuwa salama. Kwa hiyo ikiwa watu wametoa ushuhuda wakasema Januari ilikuwa kama Januari nyingine, nyuma ukasema you have no idea. Mtumishi wa Bwana tunakuuliza, ulilisikia neno la kuhani? Na hii ndiyo maana ni vizuri kupatikana nyumbani mwa Bwana. Very important. Kwa sababu dunia ikitoa mwelekeo, sisi tuna uhakika kuna mwelekeo utatoka. Either ways. Lazima kuna kitu baba atasema, atasema tu. Yaani ataweza, ataongea mambo yote, lakini mwishoni atasema sio juhudi ya mwili, kuna nguvu ndani yako. Kwa hiyo unajua hivi, mfumo umebadilika, pesa imepanda, vitu vinaanza kuchange. Wewe unajua ndani kuna kitu tu. Kwa sababu kama wana wa Israeli wakakaa wakasubiri mana, wakasubiri mana wakala, what is it that God cannot do? Yaani hakutafuta wapishi kama vile ambavyo walikuwa wanajenga hekalu wakatoa maelekezo, hii futi ikae hivi, ikae hivi. No, hii alishusha direct kukuonyesha kwamba hivi I can sustain you. Yaani sihitaji nyie mjiorganize. Niliwaambia mtoke na vitu kwa sababu vitu walikuwa navyo, they can decide. Dhahabu walikuwa nazo. Lakini Mungu akasema I will show you kama naweza kutengeneza maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. 24. Sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa lake. Niendelee mbele kidogo. 25. Ambalo limefanywa mhudumu wake, limefanywa mhudumu wake kulingana na uwakili wa Mungu, ili hatuna deni. Baba alitufundisha sana kwa habari ya uwakili. Alitufundisha sana kwa wakala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliopewa kwa faida yenu nilitimize neno la Mungu. 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu na siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda nikimaliza. Anasema, nisaidie 26. Siri ile iliyofichwa, ile sasa ambao malaika walikuwa wanaitamani, hii ambao malaika walikuwa wanaitamani zamani zote na tangu vizazi vyote, kwamba wao ilikuwa ilibidi wajishughulishe, they have to do something. Siri hiyo ilifichwa, wakati sisi imefunuliwa kwa watakatifu wake. Sisi tunajua. Anaendelea anawaambia 27 Wakolosai, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu. Siri ni ipi? Kristo ndani yetu, uungu ndani yetu, ili kunyamazisha kila kitu na taratibu za kidunia, uungu ufanye kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umekaa umejiuliza sasa kwamba kuna mambo hapo katikati kwenye maisha yangu nimepitia nayo ambayo sidhani hata kama mimi mwenyewe najijua mimi ni nani. Yaani uko kwenye point ambayo unasema I wish kitu hichi kifanye kazi kwangu, lakini I have no idea hata mimi ni nani. Kuna mahali nimejipoteza. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, when I thought I lost me, you knew where I left me. Nilipofikiri nimejipoteza, ulijua ni wapi nimejiacha. Ukaja ukanichukua, ukanitambulisha kwa pendo lako. Think of that. Mungu anaweza kukutambulisha wewe kwa wewe tena. Na sio wewe tu, ubora wa wewe ambao wewe ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mwinjilisti kwenye Yohana 4:28 mpaka Yohana 4:28. Neno la Mungu linasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Kwamba huyu mtu alitambulishwa yeye kwa yeye. Yaani wewe ni 1 2 3, lakini haikuishia hapo. 28 anasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda mjini akawaambia watu. Wainjilisti ndio watu ambao wakisikiaga neno la Mungu au habari za Injili, kuna namna anasikia na lazima nimwambie mtu. Kwa hiyo huyu mama alikuwa mwinjilisti. Kuna namna ndani yake alikuwa na neema ya uinjilisti, ila hakuijua kwa sababu ya misukosuko ya dunia. Kwa hiyo hakutambulishwa tu yeye kwa yeye, kuna ubora ndani yake ulitolewa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanisaidia 39. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno na yule mwanamke. Mama alipiga injili.
Yaani ina maana hata kama alikuwa anaongea, she was the best kwenye kuongea kwake. Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi umejipoteza, but God can introduce you to the best, best, best version of yourself. Best. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi ndio kitu ambacho kilimkuta Lazaro wakati ambapo alikutana na uwepo wa Mungu. Hakuulizwa chochote, akasema ikiwa nimemkosea mtu namrudishia, au nimefanya anasema ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu ulipokutana na maisha yake ulimintroduce tu kwamba there is no way nakaa na huyu mtu wakati mimi nina hila ndani yangu. Huyu mtu hana hila. I have to take these things and put them back kwa watu wanaowahusu. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndicho ambapo pia Paulo kilimkuta alipopigwa upofu. What happened? Alitambulishwa kwa Paulo aliye bora zaidi ya yeye ambaye alikuwa akilitesa kanisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikutie moyo kwamba uzuri tulionao na neema Mungu aliyotupa, tuna baba ambaye ana neema ya kufanya restoration. Like he can speak a word, like he can speak a word like that. Vitu vika restored. Vitu vikarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kama ndani yako unahisi kuna namna, mimi mwenyewe kuna namna mahali nimejipoteza, nikutie nguvu tu kwamba yuko Mungu anayeweza kukutambulisha kwako wewe uliye bora. Mungu awabariki sana.